Wagumu sana kwenda kumuona, lakini tukisikia mwenzetu amelala usingizi wa mauti, tunakuwa wepesi kutoa michango ya kufanikisha mpango wa mazishi. Hiyo si sawa mbele zake Mungu. Tungemsaidia mgonjwa, huenda angepona. E Mungu, tusamehe pale tulipokukosea. E Mungu, tusamehe pale tulipokukosea. Tukisikia mwenzetu anateseka, na tufanye haraka sana ndugu, twende tukamwone, tuonyeshe upendo ule wa kweli. Tukisikia mwenzetu anateseka, na tufanye haraka sana ndugu, twende tukamwone, tuonyeshe upendo ule wa kweli. Wanadamu tukisikia mwenzetu anaumwa, tunakuwa wagumu sana kwenda kumuona, lakini tukisikia mwenzetu amelala usingizi wa mauti, tunakuwa wepesi kutoa michango ya kufanikisha mpango wa mazishi. Hiyo si sawa mbele zake Mungu. Tungemsaidia mgonjwa, huenda angepona. E Mungu, tusamehe pale tulipokukosea. E Mungu, tusamehe pale tulipokukosea. Wanadamu tukisikia mwenzetu anaumwa, tunakuwa wagumu sana kwenda kumuona, lakini tukisikia mwenzetu amelala usingizi wa mauti, tunakuwa wepesi kutoa michango ya kufanikisha mpango wa mazishi. Hiyo si sawa mbele zake Mungu. Tungemsaidia mgonjwa, huenda angepona. E Mungu, tusamehe pale tulipokukosea. E Mungu, tusamehe pale tulipokukosea.
Tunashukuru wanakwaya wetu. Hakika kama tungekuwa na mchango, tuseme Mama Miriam alikuwa mgonjwa hospitali, hatungekuja jinsi tumekuja leo.
Lakini tunaposikia mwenzetu amekufa, mazishi yake ni leo ama kesho, tunafurika kufurika. Hebu Mungu atusamee. Thank you so much wanakwaya, tunawashukuru sana. Hebu Pastor njoo. Huyu ni Muruya Mkisii. Huyu Muruya Mkisii. Huyu Muruya Mkisii atajua vile atachanganya lugha. Ukiona uongea Kiruya kuna Waruya hapa. Wangapi pamoja nami wanasema Pastor karibu ili uweze kutufariji na neno la Mungu. Karibuni sana mchungaji.
Thank you so much, Pastor Lamek. Basare Muriena. Mrembe. Mrembe Rundi. Mrembe Pekandi. Mrembe Swa. Mrembe Te. Mungu na wabariki sana kwa sababu hiyo. I also want to take this very blessed opportunity to appreciate this very great invitation so that to come and grace in this great occasion for Mama Miriam, of whom I have seen she was a great leader, a great grandmother, a mother, and of all kinds of goodness in this planet Earth. I want to appreciate again by saying the entire clergy which is being presented here, I have ministered with all of them. I was surprised to have found my co-worker, my co-minister, our brother, Pastor Samuel Yusei. One time I was with him at Kitengela prisons when I was preaching to the inmates. So I know him very well. I preached in his many churches in Nairobi. I know Pastor Francis, and I know, remember, we are going to Nairobi for a crusade, mwezi wa sita. I don't know whether you remember. I will take you to Pastor Samuel because it is next. I know Pastor Getare, he has been my district pastor. I know Pastor James, so I know all of them. And from this family, I know Kefa. So what I want you to do, it is to join me in prayer so that God...
Pastor wandigirake.
Oh, Pastor Lamek.
Wandigirake songe kongeta.
Nkoira nande Kiswahili. I was making those statements. Ndade koira ne Kiswahili. Elinde nare kubeka yo asenge yo. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba hakika Mungu wetu ni mwema, na zaidi ya yote ni mtakatifu, na zaidi ya yote ametupenda sisi zote. Kinachonifurahisha vile nimesikiza vile watu wakiomba humu mbele, hakika mama alikuwa mtu wa kutambulika katika maeneo haya. Nimeona kwaya, nimeona akina mama, mpaka nilikuwa namwambia Pastor Francis, hakika Ukristo ni jambo tamu sana, na ingewezekana kila mmoja awe Mkristo. Hii sherehe ni kubwa. Hata ingekuwa kwamba familia ya Omenda walikuwa wanaomboleza, wakiwaona jinsi hii wanasema hakika Yesu ni Bwana. Kwa hivyo ningetaka niombe, nisome mistari michache ili ya kwamba niondoke. Kabla nianze kuhubiri, asubuhi nilipopata ujumbe kwamba nakuja hapa, niko na huduma inaendelea pale Nyamira katika Getiesi District, ambapo niko pale Mnenaji Crusade, penye nimetoka nimefika hapa. Nikampigia kiongozi wetu wa conference Pastor Stephen Ongige, akaniambia nikifika hapa familia niwaambie faraja zake, hakika mpokee, anawapenda na Mungu awabariki. Wacha tuombe. Baba wetu mtakatifu, Mungu wa neema na mibaraka zote, tunanyenyekea chini miguuni pako katika masaa haya. Asante Mungu wetu kwa ajili ya neema na zaidi ya yote mibaraka umetukirimia kama wana wako. Asante Mungu wetu kwa sababu umeona ni vyema tusimame katika mimbari hii mitakatifu kwa kumwomboleza mama ambaye kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kulala kwake amekuwa mama wa tumaini katika vitengo vingi sana. Mungu wetu, tuna uhakika ya kwamba umetukubalia na umetupatia kibali tunene neno hili. Tunaomba ya kwamba sisi tusionekane, lakini wewe Mungu wetu Neno lako litamalaki katika mawazo ya kila mmoja. Sasa tunaomba Roho Mtakatifu mwenye amekuwa akituongoza tangu tuanze safari ya mama, tena aniongoze katika kipindi hiki, atie kaa la moto kinywani mwangu, atuoshe na damu ya mwana Yesu Kristo, atusamee kila dhambi, ili hili neno lipate nafasi na lilete faraja kwetu na hata kwa familia. Ndivyo ninavyokuomba na nikupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amina. Hakika tunapokuwa katika dunia hii, nilipokuwa nikiingia katika mistari ya kuandika historia ya mama, nilikuja kugundua yeye ni mmoja ambaye alikuwa ni mama mwenye tangu kuzaliwa anafanya bidii na hima kuitunza na kuona familia imeendelea katika kukula, mavazi, kisomo na mambo yote mwanadamu anahitaji. Ndio sababu Mungu ananakiri katika waraka wa kwanza wa Timotheo 5 mstari wake ni wa 8, ndipo yakisema ya kwamba mtu yoyote asiyeitunza familia yake kwanza ya karibu, yeye ni mubaya kuliko yule mwenye akuokoka. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba huyu mama ambaye tunayemlaza leo katika makaburi ni kumaanisha ya kwamba ni mama alitekeleza mapenzi ya mbinguni anga akiwa hai, kwa sababu familia iliitunza, akawapeleka shule, akamaliza vizuri. Ndiyo hata unaona watoto wake na wana wake wote wako na marafiki wengi ambao wamekuja kuomboleza kwa ajili ya mama. Tena nikaangalia mstari mwingine nikagundua ya kwamba huyu mama yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa la Masimba mpaka kuidhinishwa kwake na kutakazwa kwake, ya kwamba yeye ndiye mwanzilishi. Na ndio sababu nikakumbuka hata anayeitwa Nehemia alipokuwa hai akiwa katika utendakazi katika safari ya Bwana, na yeye Nehemia 5:19, na yeye anamwambia Mungu, Mungu nakuomba unikumbuke kwa yale mema nimetendea watu hawa. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ukiomboleza katika mama ya shujaa Miriam, wewe utakapolala Mungu atakukumbuka kwa nini? Utakumbuka kwa fitina, utakumbuka kwa mambo ama utakumbuka kwa mambo mema? Kwa hivyo ndugu mpendwa, unafaa kujua ya kwamba ukiwa katika sayari ya dunia unafaa kuishi maisha ambayo utakapolala watu watakukumbuka katika wema huo. Kisha tena nikaona ya kwamba huyu mama yeye alikuwa anasaidia mayatima, akisaidia wajane na akisaidia watu wote kuanzia chakula na vitu vingine. Hapo ndio ningetaka mtumishi nisomee Pastor Francis kitabu cha Matendo ya Mitume 9 tukianza 36, ili ya kwamba tuone huyu mama tunaweza kumfananisha na huyu ama itakuwaje? Maandiko inasemaje? Matendo ya Mitume 9 tuanze 36.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Na mwanafunzi mmoja alikuwapo Yafa,
jina lake Tabita,
na jina lake Tabita,
tafsiri yake ni Dorkasi,
tafsiri yake ni Dorkasi, Yaani paa.
yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Kwa hivyo huyu mwanamke zaidi ya jina lake alikuwa amejaa mema na sadaka alizozitoa. Kwa hivyo ukitazama, ukikaa hapa wewe ni mama, ukikaa hapa wewe ni mzee, utakapolala mbingu itakushuhudiaje? Kanisa litakushuhudiaje? Majirani watakushuhudiaje? Wanawake watakushuhudiaje? Kwa hivyo huyu mama yeye alipokuwa angali hai, yeye alishuhudiwa katika kutenda mema na hakika katika sadaka alizozitoa. Kwa hivyo hilo ndilo jambo, alipolala watu walipokumbuka. Huyu mama alipolala watu wakaomboleza. Huyu mama alipolala watu wakakumbuka mema yake. Huyu mama alipolala wakaona vile alivyokuwa mzuri. Wakubwa kwa wadogo wakapanga safari mpaka kwake. Hakika wakanena na Mungu, na Mungu akamfufua, akampea nafasi nyingine ya kuishi kwa sababu ya wema wake. Kwa hivyo ninajua hata familia ya Omenda ingekuwa na uwezekano wa kutamka yule mama na afufuke, kila mmoja angesema hakika mnafurahia. Lakini sasa tuelewe ya kwamba Kuna kifo na kuna ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Na Yesu atakaporudi, hakika mema yako ndiyo yatakao kutangaza na kukupatia uzima wa milele. Kwa hivyo sasa hii nataka unisomee kwa lugha ya Kikisii, sababu naona Waswahili ni kama wengi wameenda. There's a message I want to say. One sentence kwa Kikisii ndio niingie katika mambo mengine. Katika kitabu cha Methali 30 tukianza mstari wako wa 15 na 16. Ndio sasa nataka familia ya Omenda msikize vizuri na muelewe katika mistari hiyo, sababu najua ya kwamba ukipata na jambo kama hili haungetaka kwamba likupate, lakini kuna wakati linapokupata na halitaisha mpaka Yesu arudi. Maandiko yanasemaje?
30
Ukianza mstari wa 15.
15 inasema, Likorominyo
Likorominyo
ndibwata abaiseke babiri
ndibwata abaiseke babiri
barabwo nigo bakorangeria
barabwo nigo bakorangeria toe toe.
toe toe.
Sasa nataka kuingia kwa Kiswahili, sababu wakisema muruba kwa Kiswahili watu hawataelewa. Maandiko imesema likorominyo ndibwata abaiseke babiri obogima bwe likorominyo igo rire rioro likorominyo igo rigotarang'ora likorominyo gikwari bwatire irire obonyinyeri, lakini ndibwata abaiseke babere bagotebang'a toe toe. Tuendelee sasa kwa Kiswahili ndio tupatane na watu wote.
Mruba anao binti wawili
Mluba anao binti wawili
waliao nipe nipe.
waliao nipe nipe.
Kuna vitu vitatu
Kuna vitu vitatu
visivyoshiba kamwe,
visivyoshiba kamwe, nam
nam vine visivyosema
vine visivyosema basi.
basi, kuzimu.
Kwa hivyo katika hivyo vine ndivyo nataka tuzingatie. Kitu cha kwanza ni kuzimu. Kuzimu hakutosheki. Ndio sababu naona ukiingia katika familia ya Omenda yaenda ikawa mlimzika mzee, leo mnamzika mama, na vile kuzimu haitosheki, tukitoka hapa tena utasikia mnashika mwingine. Kwa hivyo katika hali hiyo, hii kuzimu haitosheki, hata ingawa inatembea aste aste kwa upole kama mruba, ni kumaanisha ya kwamba imepanua kinywa chake, inameza wakubwa, inawameza wadogo, wenye kisomo ambao ni matajiri, ambao ni Wakristo na ambao sio Wakristo. Lakini ukijua katika kumeza jinsi hiyo, kuna tumaini ndani ya mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ukimwamini huyu Yesu leo, hata ukilala leo uko na uzima wa milele. Ukimwamini huyu Yesu leo, hata ukifa leo, hakika uzima wa milele ni wako. Ukifa ukiwa na umri mdogo, ukifa ukiwa na umri mkubwa, uzima wa milele utakuwa ni wako. Kingine ambacho hakitosheki,
Kingine ambacho hakitosheki ni tumbo lisilozaa.
Tumbo lisilozaa. Ikiwa wewe ni mama ulioko mahali hapa, ukiangalia katika kisa cha Sara, yeye alikuwa ni mtu hajazaa zaidi ya miaka 90, lakini alikuwa na tumaini ya kwamba siku moja atazaa. Kama vile ukiwa hapa unapewa maji unakunywa, ya kwamba utachukua mimba, unapata ya kwamba umefanyia bure. Unapewa sijui ni nini, unakula, unaombewa, unapata umefanyia bure. Hautosheki mpaka ufe, hata ikiwa umefika umri wa kutozaa. Jinsi ile tumbo lisipozaa halitosheki, ndivyo makaburi hayatatosheka mpaka wakati Yesu atakapokuja na ufunguo wa kufunga na kufungua na aseme sasa tulia, pokea maisha ya umilele. Lingine,
Kingine ni nchi isiyoshiba maji.
nchi isiyoshiba maji. Kama sasa ukiona katika uwanja huu mvua wakati inaponyesha unapata kwamba uwanja umeloa maji, katika kutembea inakuwa ni shida, lakini kisha kidogo tu unapata ya kwamba ile maji imeisha, tena unaitisha ya kwamba unahitaji maji. Jinsi hiyo hiyo ndivyo makaburi yanaita watu wetu. Sasa kinachosalia ni kimoja, ya kwamba tuwe na tumaini ndani ya Yesu Kristo, ili ya kwamba tutakapolala tujue ya kwamba ufufuo utakuwa katika upande wetu. Ufufuo utakuwa ni kwa Wakristo, na ufufuo ukifufuliwa utaingia mbinguni. Jambo lingine lisilo tosheka.
Jambo lingine lisilotosheka
Karati kali bulia musani nikorangeria. Atampa uzima wa milele. Je, mbona atampa uzima wa milele? Je, mbona mama amekaa miaka mingi?
Mbona amekaa miaka mingi? Zaburi 91 mstari wa 14 mpaka 16. Ili ya kwamba tuone sababu ya nini huyu mama amekaa miaka zaidi ya ile kiwango ambayo Mungu ameweka ya kwamba tuhitimu kwayo. Maandiko yanasemaje? Zaburi 91 mstari wa 10 ya kwamba tuhitimu kwayo. Maandiko yanasemaje? Zaburi 91 mstari wa 14 na
Na kumweka palipo juu,
na kumuweka palipo juu. Kwa hivyo kila ukitaka kuishi miaka mingi, wewe mpende Mungu, usimpende baba yako, usimpende mume wako, usimpende mwana wako, wewe mpende Mungu. Ukiwa umempenda Mungu, Mungu atakuokoa wakati wa shida. Naendelea kusemaje?
Kwa kuwa amenijua jina langu.
Kwa kuwa amelijua jina langu. Hakuna kitu cha muhimu mpendwa kama kulijua jina la Kristo. Usijue jina la kiongozi wa nchi, usijue jina la kiongozi wa kanisa, usijue jina la mtoto wako ambaye mwenye ako na vitu. Wewe lijue jina la Mungu. Utakapolijua hili jina litakusaidia nini? Maandiko yanasemaje?
Ataniita
Kwa hivyo wakati utamuita na yeye atakuitikia,
nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye
atakuwa pamoja nawe taabuni, atakuokoa na kukutukuza.
taabuni, nitamuokoa na kumtukuza.
Endelea kusoma.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Mimi ninatumaini kwa kazi nzuri mama ametenda katika sayari ya dunia. Alipokuwa hai, Mungu akamkumbuka akaishi miaka mingi. Mungu akamkumbuka akalala bila uchungu. Mungu akamkumbuka akalala bila gharama kubwa, kwa sababu alikuwa amemtambua Mungu, kwa sababu alikuwa amempenda. Je, wale ambao wanaompenda Mungu wanalalaje? Isaya 57 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa sababu kuna kulala tofauti tofauti, kuna kulala kwa uchungu na kulala wa kupumzika. Kwa hivyo wale wanaomtambua Mungu wanalalaje? Maandiko yanasemaje?
Mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo moyoni.
Mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo moyoni,
Na watu watauwa huondolewa,
na watu
wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa,
wala hakuna fikiria ya kwamba mwenye haki ameondolewa,
asipatikane na mabaya.
asipatikane na mabaya. Kwa hivyo Mungu wetu, wale wake anaowapenda, wakati unapofika wanapumzika. Utamuona akikaa lakini amepumzika. Kama vile dhihirisho nimesoma pale katika historia ya mama. Yeye alikuwa, waimbaji wamesema alikuwa kanisani Sabato, kisha baadaye kuchukuliwa hospitali siku ya Monday, akiendelea katika matibabu, mama kalala bila uchungu, bila kilio. Au wanalala jinsi hiyo ni dhihirisho ya kwamba ni wana wa Mungu. Wanaolala jinsi hiyo ni wenye wako safarini kuenda mbali. Kwa hivyo ingekuwa namna gani? Nami mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele, ili Mungu anitunukie mibaraka kama ile ametunukia mama, siku nitakapolala hiyo ya kwamba nami vile vile napumzika katika Bwana. Siku ndugu Kevo utakapolala upumzike katika Bwana. Siku ndugu Francis utakapolala upumzike katika Bwana. Na wewe jina lako utalitamka. Hilo ndilo tumaini limesalia katika sayari ya dunia, ndilo tumaini lako, ndilo tumaini langu na ndilo hitaji lako. Na tukiwa katika hali hiyo, hakika tutajua kwamba Yesu ni Bwana. Je, mauti yatazidi milele ama kutakuwaje? Kitabu Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wako wa 16. Ili ya kwamba tuone haya mauti, ikiwa tumelala, hiyo ndio tumepotea ama kutakuwaje? Wathesalonike wa kwanza 4.
Kwa sababu Bwana mwenye pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
Kwa sababu pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, kukufa nje ya Kristo.
na parapanda ya Mungu
Kwa hivyo wanaokufa ndani ya Kristo kutakuwaje atakaporudi?
watafufuliwa kwanza.
Watafufuliwa kwanza. Ningeomba na la nifufuliwe kwanza. Ikiwa umelala ufufuliwe kwanza. Kwa hivyo familia ya Omenda, kuna matumaini ndani ya Kristo ya kwamba nyanya yetu parapanda itakapolia, sasa ni wewe ujiandae muone kama mtatembea safari moja. Kwa hivyo kifo Sio mwisho wa safari, isipokuwa ni mwanzo wa wisho. Ingia mbinguni bila kuyeyushwa na kubadilishwa. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 52. Kwa hivyo kwenda mbinguni ni safari ya kujiandaa, na siku ya kujiandaa ni ukijua ya kwamba kuna kifo na zaidi ya yote kuna uzima wa milele. Maandiko yanasemaje?
Kwa dakika moja,
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, Nasi tutabadilika, tutabadilika.
kufumba na kufumbua, watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Kwa nini tubadilike? Hapo hapo mstari wa 40, ili ya kwamba kuna sehemu mbili za ufufuo, wenye waliolala watafufuliwa na wenye tuko hai hakika tutabadilishwa. Mbona tubadilishwe hii miili? Maandiko yanasemaje?
Tena kuna miili ya mbinguni
Tena kuna miili mingine ya mbinguni Na miili ya duniani.
na miili ya duniani.
Kwa hii miili yetu sio itaenda mbinguni, itabadilishwa, sababu hii haifai. Kwa hivyo lazima iyeyushwe ifae katika ufalme, ili ya kwamba ukiingia mahali pale ukampokea Yesu Kristo katika utukufu ifu ndani yake tunayongojea ufalme na uzima wa milele. Nataka kuwanenea wajukuu na familia. Kitabu tunaita Timotheo wa pili sana. Maandiko yanasemaje?
Nikikumbuka imani uliyo nayo
Kwa hivyo nikikumbuka imani uliyo nayo
isiyo na unafiki katika bibi yako
ambayo ilikuanza katika bibi yako Lois
Lois na katika mama yako Eunike,
na katika mama yako Eunike, nami mama wa imani alivyokuwa mama wa tumaini, ni kumaanisha ya kwamba mtakapoamini mtatembea barabara moja pamoja naye, na hakika mtaona mkono wake, msije mkaomboleze, sababu kuna mibaraka.
nami nasadiki na
Tekelele mutige mutige ayabe na watu. Mungu na wabariki. Kwa hivyo kuna mibaraka ndugu Kefa na ndugu Kenneth, inapopata mzee vile alilala, kuna mibaraka mtapokea. Maandiko yanasemaje?
Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu,
Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu,
Mungu
Isaka nani?
mwanaye.
Kumaanisha Isaka, Ibrahimu alipokuwa hai, Isaka hakukuwa amebarikiwa. Kwa hivyo kuna shimo inachimbuliwa na inashiba nyingine. Kwa hiyo changamano ya karibu, lakini mibaraka vile mmemtunza itawaandama na hakika mtaipokea. Kwa hivyo wacha iwe kwamba kama sisi tumekuja kuhudhuria katika mazishi haya na familia yote itakia kwamba tufurahie katika sayari ya dunia. Kwa hivyo usije ukaomboleze tu, mshukuru Mungu kwa sababu mama amefika umri huu. Na katika umri huu ni kwa nini mama amekufa? Nimepata sio mchafu. Kuna kitu moja nakumbuka pastor, nilipokuwa nikihubiri hapa Masimba almost 2 months ago, nikialikwa na kina Elda hapa. Nimehubiri, akaniambia pastor, kaa hapo nichukue mama nyumbani. Nichukue mama nyumbani. Tendo litenda kilinikumbusha, nikalitenda kilinikumbusha, nikasema mama yangu angekuwa hai. Sema mama yangu angekuwa hai, because my mother passed away at the age of 48. I also buried my mother last time. Kiumbu kerwa tari gesune kerwa. Yani wewe tata mo baba mambi okobutoro woto kwabutoro no muri. Weketa maana ye Francis na beri. Francis na beri. Yango konyora ekitabu ya Zaburi 71 ekifungo ya 9. Zaburi 71 mstari wa 9. Maandiko yanasemaje? Mstari wa 9, 71 verses 9. Kwa crusade mahali panaitwa Daniela. Uliona ile crusade? That's where I was. Kwa hivyo nongo pinaijua vizuri. Soma ile andiko. Kwa hivyo nongo pinaijua vizuri. Soma ile andiko.
Usinitupe wakati wa uzee,
Usinitupe wakati wa upendwa, ukiwa hapa ndwa, ukiwa hapa na uko na mzazi na nyokora asuniti egesindelo ne usiyahu ng'ana nora obwate gari ndibogosunyoka libaga kwebise dufe Ekona kobota buna ekemoni iga gaki torochi ng'ambo bore ekero okwerigereria igo tobaisa gochanda omong'ina gose omogaka ekero agotire aye bono mosike bono buna omorisi keba agoikaransa ng'ina motwe ogendia egari ng'ora ng'ora taikondi bwango buna ekero ambogori gekora nchinde amakera ake ng'ora ng'ora omoikika omong'ina bono ekero akorara iga agotiga emebaraka ase abana oteba nainwe bono nyora ogotoreka gogosesenigwa naki arenge buya nayo eteraye gwakora omosari soma 19. Agwo agwo agwo.
Hiyo hiyo 19 inasema, na haki yako ee Mungu imefika juu juu sana.
Na haki yako e Mungu. Yaani 18, soma, soma 18, 18.
Oh, 18. Na hata nikiwa mzee
Na hata nikiwa mzee mwenye mvi, mzee mwenye mvi,
mwenye mvi, ee Mungu usiniache,
e Mungu usiniache,
hata niwaeleze
hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako,
watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako.
na kila atakuja uwezo wako. Kwa hivyo mama aliomba aone watoto, aone wajukuu, aone vitukuu, aone vilembwa na vilembwekeza. Vile ameona wote, ili hakika na akiwaongoza vizuri. Kinachonifurahisha babeka nali ile familia ye igongorwa se familia nene ya Joseph WABUYELE Mukegwa ebwata amali ebintu ebinene, lakini abarebi bogokumia kaki tata kuna nate kobaranderia mpaka mwiso komitongo tunya na kurumagega ogwakotera saboga namubatisa mutinyo nane obutare 17 ali Nairobi grande kambi yani agwaka ngochikora teba okorire gasi Nairobi ng'ankwana goncha nchomate na kanyure mpaka mayati bwati nagotebete tomate baba oyo mwabore rioki tomanyeti bana gukoranderia nyanchwaki nabere go Kenneth yani ngachakoba noe Francis toikereti bobe bwane nimanyete omogano oo lakini inche nomobe gokobua. Bono ase eng'encho ya Yeso akandeta bono nirichanchabe lakini nerieta riaye ngokora ki kera isa arie chibesa chia elfu mbili mbili kwa mwaka chinkundi mpaka okwa oroche notobe moyaye tari ebikone gaki abaminto rende abaibori kobabwate abatakabwati naki bakare kwerombi ng'aki okonyora nkare korera mbori ng'a gaki ng'ai mama akorwa morini egari yana okoboko gwokori moisiko ominto achigokwana bo ochikorera erimanyinga erimaiga tai embere gochikori ntone ntware mama rero erinda ndore omorembe buna okorete ki otori bono chimbu chechi naki chigotoka getabu kia Emereng'ani 16:31 eki naki ngokorera ng'ende point ya kabere ndwa kimaeti ng'omorandi Francis nchi okorwa 31 eyo marika goteba
16:31 inasema, kichwa chenye mvi,
inasemaje? Kichwa chenye mvi rigeri gose nobwate chimbu chitoake dae rigeri ria gose nchiro igo buna amarika agoteba
kichwa chenye mvi
omo
ya utukufu.
Negutwa yobonene naki yarenge buya omogaka keba buna ore chimbu chiaiga oyi negutu yango ng'aki nare gosaba buna bono nare konyora gose nomong'ina oria asigike riga na inche nero nakitwarire chirabese abobonderwa naro chiansire gosoka chibakora omotu wakirire gekogera negutu yobonene gwakora omostari oyo naende
Yes, na kama kikionekana katika njia ya haki.
Naende kana ase ogokora okuya bono ng'ai kwarwera gwakorire amaya korwa magega gwaikire ng'a bono nario okonywa ekemongiro ekero orang'e na gokwa remereria ase Yeso mbakoike igoro. Ng'aki abana abigana mambia komochumbe nero oyo bono mosani abaminto Nyasaye nomuya inche buna omosomba bwa omonene igo nasabire ng'etabia enkeye eng'ambokere na enka yaito yagwabuyere engima tekogera ta amatanga noaro omogorerete esuti lakini asibete gochia gaki ebikone ekene mbara abaroche omotandao ase nabegete ntwasitrinetire buna aba neritoretete egari enene twakanete 1.50 Nyasaye Nyasaye tiga atokonye totoreke nekere twegeire aya Yeso ogocha atoireka gekogera ense mbobere onye gokoigwa abanto bansire konyoma mpaka chingoko na ebimoni ense eye. Epoint ya kabere bono, epoint ya kabere egento nkere Pastor Lameck ateba ng'a omochango ore korangerigwa Bantu babiri. Tari byabo. Tugo tinga you are very comfortable. Onye ndagera okoria okagerete na mwaruete bike. Ochomonene korogoro bagwika mwa Kennedy bakoria omogati naende otaete blue band taje tinone yanga yogochenji obeke ya kamati yaye esabuni tari yao bokuma tari bwao borero gwota tari ogo borero korara tari bwao yaani obutete ng'omane kogenki ng'a abanto agoteba Isaya 58 fungu la 7 igune Nyasaye agoteba ogetegerera buya sana ogetegerera kireso ntogotegerera binde bionsi biotegerera nakororire omorandi o Nyasaye buya mono sana soma.
Okay, inasema, je, sio kuwawia wenye njaa chakula chako
Je, sio kuwawia wenye njaa chakula chako?
na kuwaleta umwonapo mtu aliye uji,
Muonapo mtu aliye uchi muvike nguo,
mvike nguo, wala usifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Mbingu inatangaza tukiwa katika duniani tunashikana mkono tunapokuwa na shida. Hii familia hata ukiona ya kwamba ni kama wako na mali, sababu ikiwa mama aliwashika mkono, wengine wako hapa tukiita mwenye amekunywa uji ya mama, mwenye mama amemwombea na amemtendea makuu. Kwa hivyo hiyo safari itaonekana, sababu ndio kitengo cha mwisho, ili kwamba hawa wana wakiwa nyumbani wakiendelea kuomboleza, ili na Mungu akawaonekanie. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba Dikonesa si wako hapa? Badiko nyumba ya ujinga, osukuma chino oti chini, ubatu kibisi. Tima to sine kene ko wa te, I don't know. Ngoyo ndo beka chibu, I don't know. Igo bona abang'ina asimuri, abadikonesa. Oyo mago tenege pande ke kogenda kogenda. Tikubasukuma mono. Onye kori ne birengererio biya, okorengereria buya buna omonto. Kwaigure ekere, gekorero naye mambi ninche. Igo badikonesa mba yakere sima mara goterega abande bare kumachania chianga chinde buya buna mabaraika. Tari ebikone. Ndatwara maakire nde nche mbae, kora nche no morandia, kitabu kia Abakorinto kianda, ogosoma muri. Kora no tokorema. Toigwane? Igo bono inche timbwati maki nkoba, ekindarwe, nero ngori ndarwe nenche buna monto onde bwensi, ase omong'ina mama orare. Kera omonto ogotena ase ekebanda ase omonto atateneini, erinde otene no. Bono Pastor Francis nenche kina akarandia, togocha osabe gaki basangererie gaki. Oyo motenenire ati, oyo matene, aye tokora. Ke. Abayaki omokutano obu nokong'ana igocha obogori ebitabu ebi mbiche bisane. Kitabu eki ebogori chireso echi iga, ebogori chireso. Tenena moina ari gochi moina ari kwagacha. Noyo mate nekedi. Basi. Mogoite, bwari, oyo masu karugu. Oyo masu minyoka iga baba toro jina ko minyoka kangwe ikira minyoka iga chimbiro iga. Minyoka iga bwango mbwati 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 mbwati. Tenena. Tenena ga. Basi. Noyo ndo bono mata rigereria rigereria baba. Nchuga aga aga. Bianche mborokere mbaranderie nkoro kia sogo tenena na kinda chenga kore tenena. Tenena ga basi. Nasi ko moino motenena naye mobana mbane bane. Bono pastor bono saba na kubarigani banse kuruta chibesa echo ende tukore omokutano oyo.
Osabatore. Baba, katika jina lako Yesu tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumelipokea, neno ambalo linatukumbusha ya kwamba chini ya jua sisi hatuna maisha, lakini tumebarikiwa tukiyaficha kwa mwana wako Yesu.
Amina.
Maana ndani ya Yesu tuna uzima wa milele. Familia hii tunaikabidhi mikononi toa kwa ajili ya familia hii, angalau walipe viti hata na hema. Waomba Bwana utubariki kila mmoja tunapohusika. Ndilo ombi letu ni katika jina
Omobuko. Yare ko bobo nota noti na yacha kwa buya. Basi bali be mpesa. Bali be mpesa. Abe mpesa engo takananye egwa. Bagocha omonto agosabe enamba erinde ogwake ya mobusa. 79 95 41 0720 79 95 41. Keria Yomong'ina asenga kora bwango gaki moro Nyasaye otubwatererire matolero koreta aye mulisi kware koreta riburi omwana naye kware koyeroga kore Nyasaye nama basi mbuya mono sangerire bwango nenuka nakorwa tiga korakwana amina boso tararwa karunga ebese iyo monto narabori ose ng'ai agenda. Kora bwango Nyasaye tiga agokonye mbuya mono gaki magania onsi pi Nyasaye anyere Nyasaye okwani kwa Yesu mbuya mono sana. Namba ya simu igere 0720 79 95 4. Mungu awabariki mnapotoa, awaonekanie, awatunukie, awanyeshe mibaraka zake mpaka kwa familia zenu tunapongoja marejeo Yesu mara ya pili. Tangaza wenye wametoa. Amina sana. Mukia moko bali batararu mukia moko wenye watatoa na wewe kuna nia ya kutoa, inua mikono yenu ya kwamba wanaokusanya wakawaona mahali mmesimama. Linde ntoire geke getambe na litora kore bwango tokore bintu binde byatigaire na mbali bakogenda ase kebure mbachi gotwerwa. Ekero mwakorire gosangereria chionsi aria ase pastor ikaransete no morisia chibekwo chisibwereso erinde ase chigochia aro tinkomanya banya nabo bakoegwa endo chari ayera bwango gaki baba minyoka tema gokora mazoezi yake nari torande ne chinsabu moragu moruo moragu moruo
Somoni Mariko, sorry, nateba Nyamboba, nali nateba 1000 from Mombasa.
Mbuya mono sana karakanye kenanda bono asa masikani amanene inse yoborai bworogongo obo morandia Lamek igo twatebire ekera gotang'ana efamiri gocha motwe morandi Lamek kora nayo mwenye na abanto aba famiri engima yomogaka Omenda moche motwe ekera mogokorera introduction tobakorere gosaba erinde toirane toikaranse abarai baito batokwanere tumane korwa togende.
Familia kale nintue familia nini?
Familia.
Basubati pamoja na Miriam, Wachokoro, wachukuu wote.
And also it will make a lot of sense if I don't know who is going to take us through a very brief introduction. Pastor, you can.
Sawa sawa. Tumeshauriana hapa kabla tuombee familia, tunataka wafanye introduction kisha baadaye tuweze kuwaombea. Nataka nimkabidhi Elder Kefa kipaza sauti, yeye ndiye atajua vile atatuelekeza.
Asante Pastor. Naamini ya kwamba tulikuwa tumefanyiwa introduction, lakini nataka kwenda katika hii series. Rutu na Peter kuja mbele na watoto wenu. Rutu na Peter kuja mbele na watoto wenu wote. Wa Rutu wakae naye, waongeni wakae. Hawa ndio sijui nitaweka namna gani. Kumoko kajibarongo. Ebarongo. Ekina kina tegete. Aba nebaro ebarongo. Abongeri na bwaba abarutu nabo bali babere.
Na hawa ni wajukuu. Asanti, rudi nyuma. Irene kuja mbele na watoto wako. Hiyo ndio rudi nyuma. Beatrice. Hawa ndio, huyo ndio Beatrice na watoto wake. Rudi nyuma. Kenneth kuja mbele. Hii ndio familia ya Kenneth na watoto wake, lakini mmoja hayuko, yuko mmoja hayuko. Mkubwa, kijana mkubwa hayuko. Hawa ndio familia yake. Rudi nyuma. Margaret, huyo ndiye Margaret na watoto wake. Kijana mmoja hayuko, lakini msichana aliaga. Rudi nyuma. Alice, Garini mngalikuwa mmefika hapa. Hawa ndio watoto wa Alice na Alice, na mmoja yuko pamoja nao. Iko mmoja yuko, lakini huyo ndio Alice na hao watoto watatu. Rudi nyuma, mmoja hayuko. Alafu ni mimi. Hiyo ndio familia, lakini mmoja hayupo. Nani anamisi hapa? Sawa, hiyo ndio familia. Sabron, Jen, hawa ndio watoto wa the late Sabron, lakini mmoja hayuko, mmoja ako ng'ambo. Rudi nyuma. Karen, hawa ni watoto wa Karen pamoja naye na mjukuu. Sasa nilikuwa natafuta dadi ya hawa ni watoto wake. Mjukuu toka, kuja mbele hivyo, kuja mbele hivyo. Hawa ndio watoto wake, na mmoja yuko, kijana wa pili hayuko, ako ng'ambo Amerika. Rudi nyuma, nafikiria pasta nimemaliza. Nimemaliza, lakini nilipakisha moja. Sijui kama Tabitha hako. Nilikuwa nimeintroduce Tabitha. Huyo nilikuwa nimemintroduce. Kuja Tabitha. Tabitha nilikuwa nimewaintroduce, lakini hiyo ndiyo familia ya late Hephzibah Mokeira. Kijana ako ng'ambo, msichana ako na mke wake ako. Na huyu, hiyo ni mtoto wa Tabitha.
Yule msichana wa Tabita. Asante Pastor.
Sawa sawa. Nataka nimpe yule pastor wetu kutoka Nyamira pamoja na Reverend, msonge hapa mbele mtusaidie kufanyia familia hii maombi.
Amen. Wacha tuamini tuombe. Baba na Mungu wetu, tumesimama mahali hapa na kuwa pia mashahidi ya kwamba mama ametuacha, lakini cha baraka ni kwamba familia imebaki. Leo kama watumishi wako tunanena baraka zako juu ya familia. Bwana, ukawasaidie kila mahali walipo. Neema yako ishuke juu ya kila moja, waishi miaka mingi vile mama aliishi. Baba, tunaomba ya kwamba uondolee kila aina yote ya mabaya, kifo cha mapema, magonjwa ya kila aina yasiwe sehemu yao. Mungu, kama vile ulivyombariki Ibrahimu, ukamwambia kwamba atakayembariki utambariki, atakayemlaani nawe pia utamlaani. Naomba Bwana, atakayekuwa baraka kwa hii familia uwabariki pia. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako na kibali kila ambacho umeachilia siku ya leo. Wacha jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Baba wetu na Mungu wetu, abana aba nabao bachire ase obosio bwao. Mbuya mono ase eng'encho y'ring'ana riao rire nokoremia okonene riachire ase tore, rigototebi ng'a Yeso Kristo nkwabwete amakweri, eyio ekorokia ng'a ekero tokorara ase amatuko aya nigo tokorara ase ekero egeke, ekero toganyete emambia ekero ogotoira nka. Rora abana b'omong'ina Milika batenenire ase obosio bwao, abachokoro baye na abachokorori batenenire iga iga, twensi na abasani na abairi nigo twachire koba kirori, omong'ina okorire orogendo, naende otimokire goika emambia Yeso oito ekero orache korangeria abana bao. Twaganeirie efamiri y'amaya, omorembe okorwa asore, naende egento giokogokia ekene nkeri ng'a bagochorire Yeso buna omobori bwa obogima bwabo. Bachorire egento ekiya, Yeso otenene amo nabarobwo botambe naende obao oboremu, obao ogosemeria goetanetie embera, ng'a nonye omong'ina orarire, Yeso nkwabwete amakweri. Tweseni twensi, simia omoganda oyo bwonsi ochaga iga, na ekero torarwa iga Yeso Kristo, otorae na okoboko kwao buna gwatura, abakoreri bao twasangire amo nabarabwo, abarai ba kera enchera bare iga iga bonsi Nyasaye, abana bao abake na abanene, nigo twaganeirie efamiri y'amaya na ebisio bikorwa asore, ase erieta ria Yeso Kristo oyore omobori oito. Amen.
Wachungaji, toa maboko, tuwape mikono wachungaji. Wazee tunashukuru, wazee wetu mnaweza keti.